Divine, msamehe, mwachie hata hiyo hela.
Nisikilize basi.
Moi, je viens ici pour toi.
Nisikilize.
Je viens ici. Mais toi, tu me trompes.
Nisikilize please.
Toi, tu
Msamehe bana, msamehe napata msamaha.
Nisamehe basi.
Tu me touches pas.
Eh, njoo basi nisamehe please.
Mwasikia Divine?
Tu me
Please.
Msamehe
touches pas.
Ah, I'm sorry.
bana. Msamehe bana, au usimpige bana. Msamehe bana, ni vitu vya kawaida bana
Tu me touches.
Nisamehe basi.
Divine. Umesikia? Divine, msamehe bana, mwachie hata hiyo.
Toi, tu me trompes.
Mwachie hata hiyo, mwachie hata hiyo.
Nisamehe. Nisamehe.
Moi, je sais qui.
Fanya kuchukua hela.
Moi, je viens ici pour toi, mais toi, tu me trompes.
Ya, hata please naomba unisamehe.
Umesikia? Sasa kwa nini kumtaja na hii mwachie, hii Divine sio kama anamwachia.
Oh, calm down. Calm down mama.
Hello guys, it's Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania. Eh bana, leo nipo na dada mmoja hivi tunaenda kufanya surprise ya nguvu mwanangu. Oya, kama mnavyoona tumetoka CRDB benki, tumeenda pale kuweka shilingi milioni 50. Oya, usimjaji mtu kwa kumwangalia mwanangu. Mdada muda amenifuata, nilijua ni kitu cha kawaida sana mwanangu. Tunapeleka zawadi ya shilingi milioni 50 kama mnavyoona hiyo hundi. Kwa mambo vipi? Safi. E bana, kabla hatujaendelea, labda niwatambulishe kidogo. Huyu mdada ametokea nchini Congo. Congo mita gani pale? Maeneo gani? Maeneo yani sehemu Goma.
Ah, Goma.
Huyu mdada ametokea Goma. E bana, huyu mdada familia yao ina hela vibaya mno, ina hela kama mavi ya wafungwa. E bana, mimi mwenyewe yani hii surprise ni kubwa sana mwanangu. Nataka tumpelekee boyfriend wake. Sasa kabla hatujampatia zawadi ya milioni 50, inabidi tulihakiki penzi lake huyo jamaa. Anampenda sana. Jina lako name? Name.
Mon nom c'est Diva.
Mones Divine.
C'est Divine. Je m'appelle Divine.
Divine je m'appelle. Kwa hiyo mdada Kiswahili anakisikia lakini kuongea Kiswahili ni ngumu sana. Anaongea Kikongo pamoja na Kifaransa. Kwa hiyo labda atuambie story fupi ambayo walikutana na huyo jamaa wake ambaye anaitwa ulisema Elisha.
Oui, Elisha.
Elisha. Ya, hebu mlikutana sehemu gani? Hebu elezea afu mimi nitawatafsiria.
Ah. Mon nom c'est Diva. Je viens ici pour chercher mon amour, Elisha.
Yeah, Elisha.
Oui, un jour, nilikuwa na chatte.
Alikuwa na chat naye.
Oui, nikaona garçon anaposte photo.
Ah, okay.
Dans 2 minutes akani envoyer invitation.
Okay.
Tukaanza causer, tukacréer conversation ya bien.
Yeah.
Et un jour akanidrague.
Yeah.
Mimi akasema oui, yani ndo nikakubali.
Yeah, ilikuwa ni Facebook, si ndio?
Oui, ya Facebook.
Facebook, yani kwamba huyu mdada anaitwa Divine alikutana na Elisha Facebook. Elisha Mtanzania huyu jamaa hapa Bongo. Kwa hiyo akawa amependa picha za Elisha nini. Kwa hiyo na Elisha pia wakawa wamependana wote kwa pamoja. Kwa hiyo dakika ya mwisho ndo wakaingia kwenye mahusiano. Mahusiano yenu, relationship, how long distance? Yani at how long distance? Hiyo tunahitaji jamani, tunajua haelewi Kiswahili lakini anakisikia. Ngoja nimeelezee vizuri, yani kwamba distance, no, no, not distance. Mahusiano na muda gani?
Hapa maiki ilikatika, lakini dada yetu kutoka Kongo alikuwa anasema kwamba wamedate na Elisha takribani kama mwaka mmoja hivi na walikutanaga Facebook. E bana, anakwambia na sio mara moja, ameshakutanaga kama mara mbili hivi na Elisha. Yeye ashaikujaga Tanzania, kwa hiyo akaonana naye. Umeona, kwa leo alikuwa anakuja kama kumfanyia surprise. Kama kawaida, uhakiki wa mahusiano hatutakagi kwenda tu kumpatia mtu zawadi bure bure, tunataka tufike tuhakiki kwanza. Kama ulivyokuwa unaona hapo, hiyo ni hundi, hiyo ni cheki ambayo inabidi Elisha aende akatoa hiyo hela. Umeona kama tunapopita mitaa, tunakatiza mitaa hapo, ndo tunakaribia kuingia hapo Mlimani City ambayo hapo UDSM walikuwa wanafanyia graduation, kwa sababu Elisha mwenyewe alikuwa ana graduate bana. Sasa sisi tunampelekea hiyo zawadi ya shilingi milioni 50 kutoka kwa Divine au Divine Bya Mungu. Yes, mdada kutoka wapi huko? Kutoka Congo, sorry. Huyu mdada kwao kidesign fulani hivi ametulia na hela sio za kula, hela nyingi. Mzee wake anamiliki migodi huko, si unajua tena watu wa Congo, bamutu ba Congo. Kwa hiyo ana hela chafu kama mavi ya wafungwa. Kwa ndo akawa anakuja yani ndo hivyo amemletea jamaa, oya bonge la dodo, sema ndo hivyo mboi. Ya kama ulivyoona hapo awali hapo mwanzoni mambo yalikuwa ni patashika sana huko, lakini hapo ndo tulikuwa safarini tunaelekea huko. Kama unavyoona tunakatisha mitaa na hapo ndo tunaenda. Sema hapa sauti ilitukatia, kwa hiyo Ndio maana muda tunarekodi, tulirekodi na mic, sema ilikuwa haisikiki, umeona, tukawa tunampigia pia Elisha nini na nini huko nini, muda wote tupo tunamfuata nini fresh. Unyama ulikuwa ni mwingi mpaka tunafika tena, ndo mic ikaja kukaa sawa, muda tunashuka.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa jamaa, mbona jamaa anatumika? Watu pite huko. Oe. Unajua watu wanaiona. Jamaa anakatakata simu sana hapa. Sisi tutamwona kwa wapi au tukakae sehemu tujifiche, maana tunaweza zunguka zunguka hapo akamwona mdada hapa. Oh, Elisha una namba yake nyingine?
Tumika kwa jaribu tena baadaye.
Sasa jamaa tatizo anatumika sana. Sasa sikia.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Akikaribia maana tushaongea naye jamaa anakaribia sasa, akikaribia utakata hivi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Utajificha kwa pale. Ukishamfunga kitambaa ndo utakuja hapo msikilize kwanza, atakutaja tumwachie hela.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Asipokutaja au mwachie.
Please try again later.
Si una, yani unasikia kidogo.
Oui.
Namba
Eh?
Oui, je comprends.
unayopiga inatumika kwa sasa.
Kumpa yeye, yani utajificha kwa pale.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inaitwaje yani yani watu tusikuone ili akija asikuone sura.
The number you're calling is busy. Please try again later.
Oui, yani?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Yani utasimama kwa hapo tu. Alafu sisi tunaanza kumhoji, tunamfunika kitambaa kwanza.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
C'est bon.
Sebo.
The number you're calling is busy.
Wanatumika kwanza.
Please try again later.
Eh?
Namba unayo
Hamna noma itapanda. Oa oa, usikate kwa tumpigie tena. Alikuwa anatumika. Tumwambie hapa ni Home City. Home City. Elisha.
Yeah.
Vipi?
Safi.
Mbona nakupigia muda mrefu upatikane sasa mwanangu. Njoo basi hapa sogea MCT.
Sehemu gani?
MCT hapa karibia na jengo.
Ah.
Eh, utakutana pembeni kuna
Oh.
utaona nimevaa suti na shati jeupe.
Oh.
Kuna jamaa anapiga mwingine.
Ah.
Shamwelekeza anakuja. Challenge isiwe kuwa isije kama ngumu, jamaa anaweza kuwa busy afu akagoma hata kuja hapa. Si network mwanangu afutige leo. Hebu nimuulize kama ana namba yake nyingine. Ana namba yake nyingine. Oh, cameraman. Ah, sio mbona. Namba inajikata tu. Kata kwanza phone pesa yako jaribu.
Oya.
Oh, Elisha mbona tumika muda wote?
Niaje?
Oh, Elisha.
Oya.
Nilikuwa nakwambia huko MCT huko.
Sehemu gani?
MCT huko kwa nyuma. Nilikwambia muda mrefu mzee.
Ah.
Au ndio ndio huyu hapo jamani. Nitakuwa tambaa.
Oh, ndio huko huko.
Oh, hapa.
Ah.
Nipo na ile dude hapa.
Oh.
Onyesha jina.
Ah, oya niaje?
Kama kazi.
Ududu.
Kutoka kinyama.
Ufalme mwingi pole mwanangu, nimekupigia sana mzee.
Tena mizunguko ya pale.
Unyama sana mwanangu, sema tuna zawadi yako hapo.
Ah?
Tuna shilingi milioni 50 yako.
Ah.
Milioni 50 au amini? Sema itakiwa ni jina la ulioletewa, lakini wewe unaitwa Elisha.
Eh.
Mambo vipi mzee?
Sio mbaya, ni aje?
Hongera kwanza kwa kumaliza.
Shukuru wasi.
Ulikuwa unapiga kozi gani udi?
Alikuwa anapiga masuala ya ni research hapo.
Research.
Eh.
AS.
Eh.
Bana, sisi tumesoma mwanangu kitambo. Sasa sikia familia. Sisi tunataka tukufanyie challenge moja tu. Usiangalie huko chini. Angalia kwa huko mbele. Angalia mbele huko. Tumekuja bana na mpenzi wako hapa.
Eh.
Na ndio amekuletea fresh mwanangu. Amekuletea shilingi milioni 50 mwanangu. Hiyo hapo nyuma ni hundi. Usiangalie imeletwa na nani.
Au sio?
Sema akasema tukufanyie challenge umtaje kwanza anaitwa nani.
Ndio.
Umeona, kabla tujafanya hivyo naomba nikufunge kitambaa ili muda unataja akusikilize mwenyewe na kufunga kitambaa alafu anakuja hapa.
Ah.
Tulia, si unajiamini, si una mpenzi?
Eh, nayo.
Eh, tulia nikufunike aje hapo. Nikufunike usione mwanangu, milioni 50 hiyo mboi. Ukizingua tu uondoke hata na 100. Taja mpenzi ambaye unahisi ndio hivyo anaweza kuleta. Una wapenzi wangapi kwanza?
Mimi nina mmoja tu.
Unampenda? Ah, angalia huko
Bora bora kama sielewi.
Wale mwite. Wale mwite.
Oya,
Angalia kwa huko mbele usimuone.
Oya mkuu, sio michorano hii aisee mjomba wangu.
Sio michoresho.
Ah, sio kaniharibia mjomba.
Huyu mdada anakupenda sana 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 na ndio amekuletea hii zawadi ya milioni 50 mwanangu.
Ehe,
Anakupenda vibaya mno. Kasema tu anataka tuje kwako Elisha.
Au
Yeah, jina lako ila hapana najua ulione hapa na jina lake lipo hapo chini. Amesema mshikaji wangu na yeye nataka nijue kama ananipenda au la. Kwa hiyo anaomba umtaje tu jina lake anaitwa nani.
Jina tu.
Jina tu, yani jina uondoke na hii hundi ukatoe milioni 50 CRDB mwanangu.
Ila mkuu lazingua bwana.
Sizingui wewe taja, yupo hapa nyuma yako anakusikia.
Kweli?
Kabisa.
Sasa nikachoma mjomba.
Auchomi anaitwa nani? Taja tu.
Anaitwa Rachel man.
Anaitwa Rachel.
Eh.
Ni hapa hapa Tanzania.
Eh,
Na Divine nani yako?
So, sorry.
Ah, mwache bana.
Sorry.
Mwache.
Hey Divine. No.
Pourquoi tu me trompes?
Divine.
No, no.
Divine.
Pourquoi tu fais comme ça?
Divine. Mwache bana.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Sio hivyo, umesikia?
Moi, je venir ici pour toi.
S'il vous plaît.
Mais toi, tu me trompes.
Désolé, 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 désolé.
Sasa mwanangu wa hujamtaja mwanangu au kujua kama anakuja. Anakuja.
Moi, je viens ici.
Sasa kwanza
Eh, sorry.
Je viens ici pour toi. Mais toi, tu me trompes. Mais pourquoi?
Désolé, désolé,
Umesikia? Umesikia?
Pourquoi tu me trompes?
Désolé.
Umesikia?
Désolé.
Pourquoi tu me trompes?
Calm down kwanza.
Eh?
Umesikia?
Désolé,
Umesikia sasa kwa nini Divine.
Hier, hier tulikuwa na conseil.
Yeah, okay, yeah.
Eh,
Yeah. Listen, listen to me.
Sasa kwa nini hujamtaja mwanangu?
Mais pourquoi tu me trompes?
So, sorry, sorry.
Ah, umesikia?
Désolé, désolé.
Sasa Ulikutana naye Facebook mwanangu.
Pourquoi tu me trompes?
Sasa kwa nini hujamtaja? Ah, usiondoke nayo kwanza, mwachie basi hata hiyo mwanangu. Mwachie basi. Ah, umesikia? Ah, usiondoke Divine. Sio sema basi utamwachia hata kidogo. Hata kama amekosea lakini mbona mwanzo ulitaka kumwachia Divine? Divine, sikilize kwanza. Umesikia? Mimi nikuombe msamaha na wewe. Sasa kwa nini wewe mwanangu hukumtaja mwanangu?
Sorry, sorry. Yani Sorry, sorry.
Sasa kwa nini hukumtaja? Sasa na hiyo umeshaikosa mwanangu.
Sikiliza, nisikilize basi.
Toi,
Nipo chini
Divine, Divine, Divine.
Yaani,
Please, nisikilize basi.
Msamehe lakini umesikia Divine?
Omba sorry.
Msamehe, mwachie hata hiyo hela.
Moi, je viens ici pour toi.
Nisikilize. Ah,
Je viens ici. Mais toi, tu me trompes. Toi, tu
Msamehe bana, msamehe napata msamaha.
basi.
Tu me touches pas.
Eh, njoo basi nisamehe.
Umesikia Divine?
Tu me touches pas.
Msamehe bana.
I'm sorry.
Msamehe bana, au usimpige bana. Msamehe bana, ni vitu vya kawaida bana Divine. Umesikia? Divine, msamehe bana, mwache hata hiyo. Mwachie hata hiyo, mwachie hata hiyo.
Moi, je sais qui. Moi, je viens ici pour toi, mais toi, tu me trompes.
Umesikia?
Please,
Sasa kwa nini kumtaja? Na hii mwachie, hii Divine sema unamwachia.
Calm down, madam.
Toi.
Sema na mwanangu, kwa nini kumtaja mwanangu unakosa milioni milioni 50.
Eh, nisamehe. Eh,
Divine. Divine, please. Sasa mwanangu ni changamoto na wewe changamka huko. Mwanangu njoo.
Toi. Toi.
Njoo muombe msamaha na wewe.
Eh, Divine. Njoo basi.
Mwanangu, kwani ulimkosea naye mwanangu?
Divine. Eh.
Ungemsamehe yule jamaa mwanangu, ungemwachia hata hela. Ungemwachia, umesikia?
Garçon.
Garçon. Sasa na huyu jamaa hata ombe msamaha mwanangu, umesikia Divine? Ungemwachia hata kidogo.
Toi, tu me touches pas.
Sasa jamaa huyu jamaa akikosa.
Laisse-moi tranquille.
Jamaa akikosa hela kila kitu mwanangu hapa kwa nini mtaji mwanangu? Ah, Mungu achaga.
Ungemtaja Sasa ungemtaja, sema na wewe mwanangu, umesikia makosa hiyo.
Gani sasa?
Wakata kamera kwanza mwanangu tu. Naondoka na hundi kabisa mkata.